Katika makala kwenye jarida la Kikristo nililokuwa nasoma, mwandishi alisimulia tukio lililotokea kanisani kwao. Siku moja ya Jumapili asubuhi, mchungaji alitangaza madhabahuni kwamba mvulana mdogo wa shule ya msingi aitwaye Crockett alikuwa amemwamini Kristo kama mwokozi wake siku chache. Basi mvulana mdogo aliyekuwa ameketi miongoni mwa wasikilizaji, mwenye umri wa takriban miaka 5, aliruka kutoka kwenye kiti chake na kupiga kelele, "Hongera kwa Crockett." Ilikuwa ni furaha na msisimko wa ghafla kabisa juu ya habari kwamba rafiki yake alikuwa ameokoka. Basi kila mtu kanisani aligeuka kumtazama. Mama yake yule mvulana alijisikia aibu na akamvuta arudi kwenye kiti chake na akamwambia, unajua, anyamaze. Basi mwandishi aliandika kwamba basi hiyo ilikuwa bahati mbaya, sivyo? Kongamano zima lingepaswa kusimama pamoja naye na kupiga kelele, "Hongera kwa Crockett." Basi tunapoanza safari leo katika Warumi 9, hebu nikuambie, hakuna kitu kilichomfurahisha Mtume Paulo zaidi kuliko kuona mtu akiamini kwa Kristo. Na hakuna kitu kilichomuumiza zaidi kuliko mtu kukataa kumpokea Bwana Yesu. Basi tunapoanza hapa, tutaweza kuona kidogo moyo wa Paulo. Yeye ameona taifa lake la Kiyahudi kwa ujumla likimkataa Masihi wao. Anajua kwamba watu wengi sasa wanajiuliza kama Mungu ataliacha Israeli kwa sababu hiyo. Je, Wayahudi watapoteza hadhi yao kama watu walioteuliwa na Mungu? Haya ndiyo maswali ambayo Paulo atayashughulikia sasa hapa katika sura ya 9. Lakini Paulo anaanza hapa kwa kufunua moyo wake mwenyewe, upendo wake wa kina kwa watu wake, yaani Wayahudi wenzake. Anaandika hapa katika mstari wa 1, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu kwamba nina huzuni kuu na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Maana ningetamani mimi mwenyewe nilaaniwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa mwili. Hii inanifanya nikumbuke kitu nilichosoma zamani kwamba watu hawajali unajua kiasi gani hadi wajue unajali kiasi gani. Naam, nadhani Paulo anakubali wazo hilo. Anaonyesha hilo hapa kupitia hisia hizi. Na kabla hajaweka wazi mafundisho yake kuhusu taifa, anafichua huruma yake kwa taifa ambalo kwa wakati huu kimsingi limepotea. Je, unaweza kufikiria mtu aliye tayari kubadilishana nafasi na waliopotea? Naam, nadhani sasa Paulo amevuta usikivu wa kila mtu kwa sababu anawajali sana ndugu zake Wayahudi waliopotea, taifa la Israeli. Sasa tunachokiona kinachofuata ni himizo kutoka kwa Paulo kwa watu wa Kiyahudi kutambua nafasi yao ya kipekee, baraka yao kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye mstari wa 4, Paulo anaanza kufafanua utambulisho na historia ya Israeli, halafu anawahakikishia kwamba Mungu bado ana mpango maalum kwa taifa la Israeli. Mtume anaorodhesha baraka 8 tofauti hapa. Na ya kwanza ni kule kufanywa wana. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 4, wao ni Waisraeli na kwao kuna kule kufanywa wana. Kwa njia hii ndiyo mara ya pekee katika Agano Jipya ambapo Israeli inasemekana kuwa wana waliopokelewa na Mungu. Hivyo Paulo anasema tu kwamba taifa la Israeli linabaki na nafasi hii maalum mbele za Mungu kama taifa lake alilolichagua. Pili, Paulo anaandika hapa kwamba Israeli walipata uwepo wa pekee wa Mungu. Anasema kwamba utukufu ni wao. Sasa hii ni rejea kwa utukufu wa Mungu, doxa. Neno hilo la Kiyunani linatupa neno letu doksolojia nililotaja hapo awali. Paulo anarejelea utukufu unaoonekana wa Mungu ambao ulionekana na taifa la Israeli. Tangu wakati wa kutoka Misri, wao waliona utukufu wa Mungu kama wingu hili kubwa la moto. Iliwatenganisha taifa la Israeli lililokuwa likikimbia na jeshi la Wamisri lililokuwa, unajua, likiwafukuza kwa kasi. Ni baraka iliyoje uwepo wake kwa taifa hilo. Tatu, Paulo pia anasema kwamba Israeli wana maagano. Neno hilo linaweza kutafsiriwa kama makubaliano. Mungu mwenyewe alikubali, aliingia katika makubaliano au uhusiano wa agano na Israeli.
Agano la Ibrahimu na agano la ufalme wa milele na agano la kiti cha enzi kupitia Daudi, ambayo yaliweka ahadi zisizo na masharti za Mungu kwa Israeli. Ingawa Israeli imewekwa kando kwa muda katika mpango wa Mungu wakati Mungu anajenga kanisa lake lililoundwa na watu wa mataifa na Wayahudi, ahadi hizi za agano zisizo na masharti kwa taifa la Israeli zitatimizwa halisi siku za usoni kwa nchi, ufalme na kiti cha enzi. Sasa la nne, Paulo anaandika kwamba Israeli ina nafasi hii maalum katika moyo na mpango wa Mungu. Kwa maana Israeli walipewa sheria, utoaji wa sheria. Basi sheria ilifunua utakatifu wa Mungu na matakwa ya Mungu kwa watu wake. Tayari nyuma katika Warumi 3, Paulo aliandika kwamba ilikuwa faida kubwa kwa Wayahudi kwamba waliaminiwa na maneno ya Mungu pale kwenye mstari wa 2. Lakini hazina ya neno la Mungu haikuwa tu kwa taifa la Israeli, bali pia ilikuwa baraka kwa mataifa ya dunia. Basi pamoja na hilo, hapa kuna baraka ya tano ambayo Israeli walipokea: ibada. Ibada ya rejelea mfumo mzima wa ibada ya hekaluni chini ya Torati pamoja na dhabihu zake, pamoja na ukuhani wake, pamoja na sherehe yake, kanuni zake za upatanisho ambazo zilionyesha waziwazi ile dhabihu ya upatanisho ya mwisho ya kuhani mkuu, Bwana Yesu mwenyewe. Kwa maneno mengine, watu wa Israeli walipewa njia ya kuukaribia uwepo wa Mungu. Ni baraka iliyoje! Hivi ndivyo unavyomfikia Mungu. Hilo lilitolewa kwa taifa la Israeli na kupitia kwao kwa